Richard ana nafasi kubwa sana kwangu. Mimi Richard bwana kanitoa tangu nipo mdogo mpaka hivi nafika hivi, ni juhudi ambazo za Richard. Unajua ukiwa mchezaji mdogo na mwalimu kama huyu unamuumiza sana kichwa. Yaani unajua mwalimu kama huyu, kwa sababu Richard ana sifa kubwa sana kwa watoto wadogo ambao kuwapandisha, na wachezaji wengi, sio mimi tu. Ana wachezaji wengi sana ambao na sasa hivi wanacheza vilabu vikubwa tu. Umeona? Kwa hiyo Richard kwangu mimi ana mchango mkubwa sana. Yaani tuseme katika 100%, Richard ana 80% nzima. Umeona? Watu sikujua. Kwa hiyo 20 ni juhudi zangu mimi mwenyewe, lakini Richard ana 80%, mimi 20. Umeona? Kwa hiyo Richard ana mchango mkubwa, na ndio maana mimi kila ninapopata na tatizo siwezi kukimbilia sehemu nyingine yoyote ile, tatizo la kisoka, lakini siwezi kukimbilia sehemu nyingine yoyote ile, lazima nimkimbilie yeye, nimwambie bwana anielekeze, anifahamishe bwana hapa, ananiambia bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na kweli nikifanya vile vitu ambavyo unajua mtu ukimfuata mtu ambaye amekulea akikushauri vitu vinakuwa vinakaa vile vile ambavyo anavyokushauri vinakaa sawa sawa. Kwa hiyo mimi Richard ana mchango mkubwa na vitu vingi nishakwama, yani hivi hivi nilivyo nishakwama, namfuata na naambia bwana fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi, na kweli bwana nikifanya vile vitu mambo yananyoka vizuri. Kwa hiyo namshukuru sana. Mwenyezi Mungu aendelee kumfikisha sehemu ambayo yeye mwenyewe anahitaji, na nadhani malengo yake ni kuwa mwalimu wa kukuza vipaji vikubwa, vipaji zaidi, ili wachezaji wafikie malengo yao. Mwenyezi Mungu atamjalia. Mimi sina pengine, sina cha kumpa zaidi ya kumwombea dua ili aendelee kufanya vizuri zaidi.